Wakenya wa tabaka mbalimbali walifurika katika chuo kikuu cha Maseno kwa ibada ya mazishi ya aliyekuwa waziri wa elimu mwenda zake Profesa George Magoha ambaye alizikwa nyumbani kwake eneo la Umiri, kaunti ya Siaya.
Backward salute.
Mwili wa Magoha ukipokelewa na bendi na ibada ya mazishi ikiendelezwa kupitia kwa tamaduni za kanisa la Kikatoliki ambapo hayati Magoha aliabudia. Familia ya Magoha ikimwomboleza kama mtu mnyenyekevu, mwanawe akisema kuwa Magoha alikuwa mnyenyekevu na kiongozi aliyependa usawa.
I remember of all of his different phases, the things that excited him were never the position. The thing that excited him was the ability to do something. And I remember this story came to me yesterday and I started smiling. Was the first time the results came out and he got the call when he found out where number one came from. And I can't remember, it was this young girl. And I remember he was with me at the time and he was so happy because it has been said here, it's because he was able to give somebody a chance. And I think that's what needs to be remembered. He believed everybody was the same, and he always believed he would fight to give you the chance to do as much as you can for everyone.
Mkewe Barbara Magoha akisema kwa miaka 40, Magoha alihakikisha kuwa familia yake haijakosa lolote walilohitaji na kuongeza kuwa alitenga muda kutoka kwa ratiba yake na kukaa na familia yake.
They say my husband does not smile, but everybody who has seen him knows that that's a smiling face that has left the world. And that's what I want people to remember. He smiled that he gave hope to the hopeless. It's not the certificates. It's not who he was, but what he gave.
Mwili wa Magoha ulizikwa nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya akifariki akiwa na umri wa miaka 70. Dennis Mwendwa, Undugu TV.